Asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana, kinachorushwa saa 12 alfajiri kila siku. Ndugu mpendwa, kipindi kilichopita nilitafakari na wewe habari za Roho Mtakatifu kabla hajashuka. Kuna mambo ambayo yalikuwa yafanyiki, lakini wakati ameshuka, wakati amejidhihirisha siku ile ya Pentekosti, akawavuvia wanafunzi wa Yesu Kristo, mitume wa Yesu Kristo, kuna mambo yalifanyika. Kwa hiyo hayo ndiyo tunayoyaangalia, hayo ndiyo tunayotafakari. Na jambo la kwanza tuliona kwamba Roho Mtakatifu aliwatumia Petero na Yohana kumponya yule kiwete aliyekuwa anafanya kazi ya kuomba fedha pale kwenye hekalu. Lakini alipokutana na watu ambao walikuwa wamempokea Roho Mtakatifu, walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambao Roho Mtakatifu aliwatumia, yule kiwete alikutana na nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia Petro na Yohana. Kwa hiyo leo natafakari tena jambo lingine ambalo lilijidhihirisha baada ya Roho Mtakatifu kushuka, baada ya Roho Mtakatifu kujidhihirisha, baada ya Roho Mtakatifu kujifunua, baada ya Roho Mtakatifu kujidhihirisha kwa wanafunzi wake. Jambo la pili, tunaona Roho Mtakatifu aliwafanya mitume kuwa jasiri. Aliwafanya mitume kuwa majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, hawezi tu ukawa jasiri. Hata kwenye agizo kuu la Yesu nimefundisha kwamba lazima huwe jasiri, ndipo unakuwa na uwezo wa kuihubiri habari njema, unakuwa na uwezo wa kuishuhudia Injili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwafanya mitume kuwa jasiri. Tunaposoma Matendo 4 mstari wa 13, tunaweza tukapata kitu hapa. Tunaweza tukapata kitu hapo. Matendo 4 mstari wa 13, tunaweza tukapata kitu hapa. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wanafunzi wa Yesu kushukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliwafanya kuwa jasiri. Hawakuogopa, hawakutetereka, hawakutetemeka. Walipokamatwa akina Petro na Yohana, walipowapeleka mbele ya Masadukayo na Mafarisayo, walijibu kwa uhakika. Walikuwa na confidence ya hali ya juu, walikuwa na majibu. Kwa nini walikuwa na majibu? Walijua kuzungumza, walijua kuongea, walijua kujieleza, na watu wakashangaa, watu wakajiuliza, mbona hawa tunawajua si wasomi, hawana elimu yoyote? Wengine wakasema, kumbe ninyi hamfahamu, ninyi hamuelewe, hawa watu ni wale waliokuwa wanatembea na Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, unapokuwa na Roho Mtakatifu, unapojazwa na Roho Mtakatifu, unaposhukiwa na Roho Mtakatifu, kuongea kwako kunakuwa kwa utofauti, kuzungumza kwako kunakuwa tofauti, kujieleza kwako kunakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Roho Mtakatifu anakuelekeza kuzungumza na wewe. Roho Mtakatifu anasemezana na wewe. Hawa watu wakawa majasiri mbele ya Masadukayo, mbele ya Mafarisayo waliowashtaki, waliotaka kuwahukumu. Jamaa wakajua kujieleza kweli, Shangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa akiwatumia. Ndugu mpendwa, tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye jumuiya zetu, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye maombi yetu, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye familia zetu, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye mafundisho, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye mahubiri, tunapokuwa na Roho Mtakatifu kwenye utoaji wetu, hakika hatutapungukiwa na kitu chochote. Petero na Yohana hawakupungukiwa kitu chochote. Hata walipowakamata hawakuogopa, hawakuwa na hofu, hawakuwa na wasiwasi. Maandiko yanatuambia walikuwa jasiri, walikuwa jasiri. Ndugu mpendwa, unatamani kuwa jasiri unapokutana na jambo, unapokutana na changamoto, kama Petero na Yohana walipokutana na changamoto, hawakuwa na wasiwasi na hofu, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwafanya kuwa jasiri. Nami nikusihi asubuhi njema, nami nikusihi wakati huu mwema unaosikiliza kipindi hiki, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, uliyetenga muda wa kufuatilia mafundisho haya, hakikisha unamtafuta Roho Mtakatifu, maana unapompokea Roho Mtakatifu kuna mambo yanakwenda kubadilika. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa mchezo mchezo, hautakuwa mtu wa utani utani, utakuwa mtu ambaye unakuwa wa kiwango cha juu, unakuwa mtu ambaye unakuwa na uwezo mkubwa. Kwa nini unakuwa mtu wa kiwango cha juu? Unakuwa na uwezo wa juu, unakuwa jasiri wa kuongea hata mbele ya wasomi, ya kuongea mbele ya watu maarufu, hata kama hujasoma. Kwa nini? Kwa sababu unaye Roho Mtakatifu anayekuelekeza, anayekuongoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni jambo la pili tunalotafakari tangu Roho Mtakatifu aliposhuka. Tunaona Kristo Mungu Yesu anajifunua, anajidhihirisha kwa watumishi wake. Watu wanatafakari, watu wanalihubiri neno la Mungu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo. Endelea hata sisi kutufanya kuwa majasiri, endelea kututia nguvu kama ulivyowafanya Petro na Yohana kuwa majasiri. Hawakuogopa Bwana, walipokamatwa hawakuogopa, walijieleza vya kutosha. Waliposingiziwa maneno ya kushtakiwa hawakuwa na wasi. Roho Mtakatifu aliwapa maneno ya kujibu na watu wakashangaa. Mungu, tutumie hata sisi kama kuna mahali tumekosea, kama kuna mahali tumekwenda kinyume, tutengeneze Roho Mtakatifu. Bila wewe Roho Mtakatifu hatufanyi chochote kwenye hii madhabahu na nje ya madhabahu, katika jina la Yesu. Kwenye kanisa hili ambalo Bwana linafuatilia kipindi hiki, nami ninawaombea Bwana ukawajaze Roho wako Mtakatifu, wenye kupokea wakapokee, wenye kujazwa wakajazwe, wenye kuinuliwa wakainuliwe, ili Bwana wakaishuhudia habari njema kwa ujasiri, wakaihubiri Injili kwa ujasiri, katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru nikiamini utawafunika na kuwalinda na kuwapigania na kuwatetea, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.